Katika nyumba ya kwanza inasimamiwa na Mars, ama Mirihi. Mirihi ni sayari ambayo inasimamia jinsi unavyoanza jambo, taking action. Ukiwa wewe ni mtu wa biashara ama unataka kufanya biashara ama unataka kufanya kitu chochote, unaanzaje? Pia imebeba influence. Ni kitu gani kina kuinfluence alafu kina kudrive uanze kufanya hicho kitu. Ndio maana unapata watu wa nyota ya punda huwa wanakurupuka tu mara moja, wanafanya vitu bila kufikiria, alafu watakuja kufikiria baadaye. Kwa sababu ya nini? Nguvu ambazo ziko kwa Mars. Unapata watu wenye Aries wako na nguvu sana, wako very aggressive, watu wenye hasira ni kwa sababu ya sayari ya Mirihi ama Mars. Haya, imesimamiwa na hiyo. So ukiwa uko na Mars katika sehemu yoyote katika chart yako, kama itakuwa ni Sagittarius, Scorpio, itakuwa inaenenda kama vile ukiwa na hiyo sayari in Scorpio itakuwa inakudrive kitu chochote ambacho kimesimamiwa pale. Kama ni Sagittarius, Sagittarius ni mzuri kwa kuguide watu ama ualimu. Mars ikiwa pale itakuwa inakudrive, yani hiyo influence ya Mars, nguvu, jinsi unavyo take action kwa hicho jambo. Tutafikia hapo na nitawafundisha jinsi ina affect signs by signs. Twende kwa ya pili. Ya pili ni Zuhura ama Venus. Venus anasimamiwa na Taurus. Mambo ya mapenzi, utajiri utapataje, amesimamiwa Venus. Venus ni mtu ni sayari ambaye ikiingia mahali popote, kwa mfano ikaenda Venus ikaingia katika Pisces, huyo ni mtu ambaye ako kwa masuala ya rohoni. So kwake yeye kupokea fedha utapata ataingia katika masuala ya rohoni. So Venus ama Zuhura amesimamia mambo ya fedha, mambo ya urembo, pia amesimamia masuala ya mapenzi na maendeleo. Hapo utapata nani? Venus. Haya, tukikuja hapa kwa Gemini, nyumba ya tatu imesimamiwa na Mercury ama Atwaridi. Mercury. Mercury ni sayari ambayo imesimamia communication, maongezi. Ndio maana unapata Gemini akianza maongezi ataongeza chumvi, sukari na hata omo juu ili aweze kupata nini? Kupata hizo socialize, kwa sababu yeye si mtu ambaye kusocialize kwake lazima maongezi iwe. So Mercury ni sayari ambayo ikiwa mahali popote utapata maongezi yako sana. Pia inasimamia jinsi unavyoongea, jinsi unavyojiweka. Mercury ama Atwardi. Unapataga we have Mercury retrograde, we have sijui nini retrograde in this katika hii sign na itakuwa affect vipi? Unasikia kuna excess watarudi, unasikia sijui kuna nini. Kama hii mwezi kuna Mercury retrograde tarehe 21 ambayo itaenda mpaka tarehe 6 November if I'm not wrong. So utapata kuna watu ambao excess wao wataregea, wengine mambo yao ya kale ndio huyo ataanza kurudi. Yaani vitu ambavyo vilifanyika miezi 6 before vitakuwa vinajiregelea tena. So tukija hapa kwa Cancer. Cancer anasimamiwa na moon ama mwezi. Moon inasimamia undani wetu, emotions zako. We hisia zako ukiwa na hisia unalia ama una behave vipi? Yaani inasimamia, tuseme overall moon inasimamia undani wako, jinsi ulivyo, jinsi unavyojihisi, hisia zako, intuition yako. Ndio maana unapata watu wa Cancer wako sawa katika masuala ya rohoni. Wako sawa sana kwa sababu wanapata ujumbe kutoka ndani. Kumbuka mwezi ama moon imesimamiwa na wanawake, na nilisema masuala ya rohoni utapata wanawake ndio wana nguvu sana katika masuala ya rohoni. So ukiwa utapata Cancer, moon, sayari ya moon katika nini yoyote ile, iwe ni Scorpio iwe ni wapi, itakuwa ina deal na undani sana wa hiyo sign. Nitafundisha tukiendelea polepole. Haya, tukiingia katika Leo. Leo anasimamiwa na jua, ama sun. Hii inasimamia na self, jinsi unavyo watu wanavyokuona, personality yako, vile unavyoonekana, vile tu ukitokelezea hivi wewe ni mtu wa aina gani, unaonekana vipi, personality, ndio hii sun, jua. So ukiwa unapata sun ama jua iko kwenye nini yoyote, itakuwa ina deal na hiyo nyumba. Nitafundisha. Haya, tukikuja kwa Virgo. Virgo bado anasimamiwa na Mercury ama Atwaridi, kama vile tu Gemini muongezi. So Hapa katika ninio Virgo, because Virgo si mtu wa kuongea sana. Virgo huwa anaenda na mikakati na anaenda na program. Unapata kuongea kwake anaenda na mikakati, anaongea kitu ambaye ameifikiria, na ndio maana unapata Virgo ni ma-CID wengi. Ma-CID utapata ni Virgo, wachunguze waipange ndio waje kukuelezea. So Virgo unapata katika Mercury in Virgo unapata anajua kuongea. Akiongea anapanga, Si kama huyu Gemini, basi yeye ataongeza omo hata na sabuni na chumvi popote pale ili apokee kenye anapokea. Haya, tukiingia hapa kwa Libra, Libra anasimamiwa bado na Venus. Venus ni sayari ya mapambo, mahusiano, Nataka niwe hivi, utajiri, Unapata watu wengi ambao wamebeba Libra, mizani na Taurus. Yani mahali kuna Venus unapata hao watu wakiingia katika masuala ya mipambo, cosmetic, kuuza vitu za wanawake, unapata pesa inashuka tu. Mahusiano, mambo ya mahusiano, kwa sababu ni watu ambao wanapenda kuweka mambo sawa. Venus anasimamia mambo hayo, ama Zuhura. Haya, tukiingia katika Zuhura huyu. Tukiingia katika tunaingia kwa Pluto. Pluto ndo baba yao. Ukisikia Pluto, Pluto anasimamia vitu vya ndani, anasimamia masuala ya giza, yani your shadow side. Ndio maana unapata Scorpio ni watu ambao wana uwezo wa kuona spirits ambazo hazijaweza kuascend na kuwasaidia kuweza kuascend. Wapata Scorpio ni watu ambao watu wanaweza fanya kazi za mortuary because they are very good in that. Alafu kingine pia Pluto inasimamia vitu ambavyo unaogopa. Inasimamia pia mabadiliko. Kama sasa tuko na Pluto in Aquarius, is it Pluto in Aquarius? Ndio maana unapata kuna vitu vinaenda kubadilika, vile vitu ambavyo ulikuwa umejingata umezoea, vinaenda kuachiliwa. Sasa hii utaanza kufuata njia nyingine. Tuko katika nchi mpya ama tuko katika inaitwa nini, dimension mpya. So saa hii ni mambo utapata nini nyingi, masuala mengi huku kwa social, utapata watu wanadili na mambo na spirituality sana. So Pluto inasimamia mambo na siri, siri hizo secrets ambazo unaficha ficha ndio hapa. Mambo na shadow side, vitu ambavyo viko kwenye giza giza ambazo hujafanyia kazi ndio huyo hapa. Hiyo ina ninio Scorpio. Na ndio maana Scorpio ni wasiri, ndio hawa. Haya, twende hapa kwa Sagittarius. Sagittarius ana Jupiter. Jupiter anasimamiwa na Jupiter. So unapata hapa kuna kupanuka, Ni mushtara tutasema. Unapata hapa inasimamia abundance, good luck, prosperity, yani ukitaka kupokea bahati, baraka, fedha, vitu kama hizo utavipokea hapa. Utajiri, nimepokea tu bahati, nimefanikiwa tu, nimefanyika hivi. Jupiter ndo huyu anasimamia mambo ya expansion. Mahali popote ambapo kutakuwa na Jupiter katika sign yoyote itapanua hiyo area. Utapata ukifanya kitu katika hiyo yenye inaendana na hiyo sign inapanuka. Kama ni kazi, biashara zinafunguka. Kama ni mambo ya spirituality unapata unapanda na kupanda na kupanda, vitu kama hizo. Haya, tukiingia katika Capricorn, anasimamiwa na Saturn ama Zohali. Hii ukisikia Saturn return, hii inasimamiwa karma. Ukiwa ulifanyia watu mabaya ama ulifanya maovu, mabaya yatakukuta wakati Saturn return yako itakuja. Saturn return inasimamia, yani hii ni sayari ambayo ikiwa katika hiyo sign yako itakuweka ama itapeleka vitu ambavyo unafanya pole pole. Yani hii sign hata hakuna mtu huwa anaitaka katika nini yake, sayari hii hakuna mtu anaitaka kwa sign yake, maana huwa ni kama mwalimu, ni kama teacher. Ukiwa hujafanya kitu sana vile inavyoenenda inakuregesha nyuma tena, uanze tena step by step. Imebeba discipline. Wewe kama ni mtu ambaye hauna discipline na maisha yako utapata mashaka sana mahali utakuwa na Saturn return nini, mahali utakuwa na Saturn katika sign yako. Kama sasa kuna Saturn return in Pisces, watu ambao wamekuwa katika sign ya Pisces kumekuwa na Saturn return. Kama Saturn yako ilikuwa in Pisces, lazima umekuwa na Saturn return kutokea mwaka wa 2024 mpaka sasa inaenda kuisha in 2026 February. Kumekuwa na Saturn return na imehangaisha watu wa Pisces ambao hawajakuwa sawa katika masuala ya rohoni, maana Pisces anasimamia masuala ya rohoni. So ukiwa mahali popote utakuwa na Saturn return, jua dada, kaka, kama hujafanyia kazi hapo mahali, ikirudi kwa hiyo sign utaregeshwa nyuma tena uanze, maana imebeba discipline. Haya, tuingie kwa Aquarius. Aquarius amesimamia Uranus. Uranus inasimamia rebelling. Ndio maana Aquarius muda mwingi utapata kitu ni hiki, ata rebel. Hawa watu hawa wana rebel. Uranus muda mwingi Inasimamia mabadiliko, Inasimamia awakening, spiritual awakening, ndio hawa kina Uranus hawa. So utapata mbona Aquarius anakuwa very rebellious? Angalia Uranus. Tukitoka hapo tunaingia kwa Neptune. Neptune inasimamiwa na Pisces. Neptune ni planet ambayo inasimamia subconscious mind. Unapata Pisces amekaa mahali, amewaza vitu, basi amepanga supermarket mzima ya duka la nini nini ambayo hata haiko. Ndio hawa. Mahali utapata Neptune kwenye sign yako, lazima utakuwa ni mtu mwenye unawaza. Yaani wewe umekaa hivi basi unapanga ni magorofa unayajenga. Ndio haya. Pia inasimamia masuala ya rohoni, spirituality. Mahali Neptune itakuwa lazima kutakuwa na issue za mambo ya rohoni, spirituality itakuwa sana. Pia imani yako, beliefs zako pia inasimamiwa na Neptune. Pia ndoto huwa inasumbua sana ndoto. Unasikia Neptune is in what? Neptune is in what? Nitawafundisha. Unapata ndoto, unakuja na ndoto my friend. Ndoto kali zinakuinusha. Ndio hawa kina Neptune. So I think kufikia hapa nimeelezea sayari ya kila sign. So next tunaenda kuongelelea mambo kama ya vertex, Lilith, mambo kama South Node, North Node. Tutaenda polepole mpaka mtajua hii chart. I hope mwanielewa vyema. Alafu tafadhali nifuatilizie YouTube, subscribe to my channel ili pia kunifanya niwe na hiyo motivation ya kuzidi kuwasomesha na kuwafundisha kuhusu hizi chart. Alafu tafadhali ukitaka kusomewa chart, ile chart nyingine ambayo nilikwambia Matrix of Destiny, ambayo inaongea ukoo wenu, inaongea laana zilizoachwa, vitu ulivyofanya kale, maisha ya kale ulikuwa ni mtu wa aina gani, karma ambayo umebeba, utafanyia kazi vipi, laana iliyotoka kwa mama, iliyotoka kwa baba, vituko vyote iko kwa Matrix of Destiny. Nimeongelea katika video yangu ambayo iko after hii. Ukitaka kusomewa hiyo chart yako ama birth chart yako, nimeweka mpaka prices, nitafute kwa WhatsApp, ukinipata nitakusomea. I hope wanielewa kufika hapa.